Mwisho wa siku ikasemekana kwamba ni chembe ya moyo, lakini siku zilizozidi kwenda tatizo likaongezeka. Kuna changamoto ya fedha, sikuweza kupata matibabu haraka, na siku zilizozidi kwenda tatizo likawa kubwa zaidi. Mpaka hapa nilipofikia nilikuwa naomba msaada kama naweza kupata matibabu zaidi, nikarudi katika hali yangu ya kawaida. Na uti wa mgongo siku hadi siku unazidi kunibana.
Tatizo lake lilivyoanzia, alianzia kwanza tatizo la mgoro ambao bawasiri ilikuwa ina nani nyama kubwa ilikuwa inatoka sehemu za haja kubwa. Baada kutoka hilo akaja akaanza akapata tatizo la masikio, akaanza mdogo mdogo tu, tukawa tunajua labda ni mtu kama anajifanyisha, hata kutumwa kazi, hata kuitwa na watu. Kwenda Muhimbili. Baada ya kwenda Muhimbili wakampima vipimo nako wakatuambia kwamba mgongo umepinda, nitakiwa apimwe kipimo cha MRI. Kachangisha changisha hapa, lakini hatima yake hatukuweza kufikia lengo la hitimisho la matibabu. Labda hata ningepata labda milioni 4 au 5 za kuanzia.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tuko eneo la Tegeta kwa Milanzi na tumekuja kumuona mtoto Goodluck ambaye ana tatizo la kupinda mgongo. Mgongo wake umepinda na kiasi ambacho hawezi tena kufanya vitu ambavyo alikuwa akivifanya. Na hiyo takribani miaka 5 amepata hilo tatizo, na baada ya hapo hapo akapata tena tatizo la kutosikia vizuri. Tutaenda kuzungumza naye na tujue tatizo la kupinda mgongo limetokaje, na mama yake yupo ataweza kuelezea pia kidogo na nini ambacho kinahitajika mpaka sasa hivi. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani, majina yako yote?
Goodluck Mark Tadei.
Goodluck, tatizo lilianzaje na kama una kumbukumbu?
Nakumbuka nilikuwa katika hali yangu ya kawaida tu, lakini nikaanza kupungua mwili na kifua kuanza kunibana. Mwisho wa siku ikasemekana kwamba ni chembe ya moyo, lakini siku zilizozidi kwenda tatizo likaongezeka. Na mwisho wa siku kwenda hospitali ikaja kubainika kwamba uti wa mgongo umepinda, haupo sawa, lakini kuna changamoto ya fedha, sikuweza kupata matibabu haraka, na siku zilizozidi kwenda tatizo likawa kubwa zaidi.
Na kama unakumbuka ulianza kupata tatizo ukiwa na umri gani?
Nakumbuka ni muda mrefu, takribani kama miaka 14 na 14 hivi.
Ulianza kupata tatizo toka yani miaka ukiwa na miaka 14.
Yeah.
Na wewe sasa hivi una miaka mingapi?
18.
Kwa hiyo labda kama miaka 4. Na hiyo tatizo lilikupata wakati ukiwa unasoma au kabla hujaanza kusoma?
Wakati hapana, kusema kweli sikuwa nasoma tayari. Maana tangu nilipoanza kupata matatizo shuleni ikashindikana, nikaacha.
Uliacha ukiwa darasa la ngapi?
Sikufanikiwa kusoma sana. Niache shule nikiwa kama kwenye darasa la 5.
Kutokana na hilo tatizo?
Ndio.
Au kulikuwa kuna tatizo lingine nyuma na hiyo tatizo la mgongo?
Kulikuwa na tatizo lingine la kuanguka. Kwa hiyo lilivyotoka hilo ndo likaingia hili.
Na hili tatizo la kusikia?
Tatizo la kusikia lilinianza tu kipindi nikiwa huku. Lilianza taratibu, lakini mpaka sasa naona ndio hivyo limeongezeka, lakini sina cha kusema sababu ndio ishakuwa. Kama Mwenyezi Mungu akisaidia naweza nikapata matibabu nikarudi katika hali yangu.
Na nasema tatizo lilikuwa umepata ukiwa hapa hapa Dar es Salaam, ulikuwa sehemu nyingine?
Tatizo la
Ile ugonjwa umekupata ukiwa hapa, maana umesema nikaja huku, na maana ulikuwa haupo Dar es Salaam.
Nilikuwa Dar es Salaam hapa hapa.
Na unaishi na nani?
Naishi na mama.
Okay, kwa hiyo ni mama ambaye ndio uko naye hapa.
Ndio mamangu mzazi.
Na katika tatizo lilivyokuwa kwanza, mmeshaanza kwenda hospitali mbalimbali, labda mmeenda hivi mkaambiwa hivi, katika hizo hospitali ni hospitali gani labda mliwahi kwenda?
Tumeenda hospitali Muhimbili, Mwananyamala, Msasani pale. Tumeenda, lakini tumezunguka muda mrefu bila kufikia lengo, na hisi ni tatizo la kifedha. Lakini mpaka hapa nilipofikia nilikuwa naomba msaada kama naweza kupata matibabu zaidi, nikarudi katika hali yangu ya kawaida kutokana na maumivu ninayopata.
Ni maumivu gani hasa kwanza unayapata kutokana na hilo tatizo?
Ni maumivu ya Inasababisha kwamba mwili kuishiwa nguvu na kushindwa hata kukaa vizuri, maumivu ya kifua na uti wa mgongo, hata kutembea nako inakuwa inasababisha shida. Najikuta nalala kwa muda mrefu, masaa mengi bila mwili kuwa na nguvu. Ndio hivyo.
Na kutembea huwezi kutembea kwa muda mrefu eh?
Siwezi kutembea kwa muda mrefu. Haya mbavu zinakuwa zinaniuma na uti wa mgongo siku hadi siku unazidi kunibana. Kwa tatizo kubwa zaidi kwangu.
Pole sana Goodluck.
Asante.
Watanzania wanakusikiliza na wanatamani wasikie neno lako ambalo wao wanalihitaji kulisikia ili basi waweze kutoa chochote ambacho wamejaliwa.
Nilikuwa naomba tu, na kabla sijaomba nilikuwa naombea kwamba Mungu awatie imani na pia katika kunisaidia kwao anisaidie, naamini kwamba nitarudi katika hali yangu ya kawaida na Mwenyezi Mungu atawabariki pia, kwa sababu ni changamoto nawapitia, lakini naamini Mwenyezi Mungu atanisaidia pia, awatie moyo na aweze pia kunichangia na kunisaidia niweze kupata matibabu kurudi katika hali yangu ya kawaida na kufanya shughuli zangu zingine, pia hata kumsaidia mama yangu.
Baada ya kuzungumza na Goodluck tumeona ni bora tukazungumza pia na mama yake ambaye mama ndio anamlea Goodluck, lakini pia anajua nini hasa zaidi kinachohitajika kwa Goodluck na hasa tatizo lilivyoanza kiundani, kwa sababu Goodluck mwenyewe anaongea kwa shida kutokana na maumivu makali ambayo anayapata kwenye uti wa mgongo. Mama Goodluck, habari?
Salamu kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ana Mganga Zakaria.
Na unaweza kuelezea tatizo la mtoto lilianzaje?
Tatizo lake lilivyoanzia, alianzia kwanza tatizo la mgoro ambao bawasiri ilikuwa ina nani nyama kubwa ilikuwa inatoka sehemu za haja kubwa. Lilivyokuja kuisha hilo lilikaa ndani ya muda mrefu kama miaka kama miwili, na lilimwanza akiwa na miaka 4. Lilivyokuja kuisha hilo likaja ikaingia tatizo la kuanguka. Nalo lilimsumbua kama ndani ya mwaka mzima. Likaja likaisha. Baada kutoka hilo akaja akaanza akapata tatizo la masikio. Akaanza mdogo mdogo tu, tukawa tunajua labda ni mtu kama anajifanyisha, hata kutumwa kazi, hata kuitwa na watu. Kumbe ndo ubovu wa masikio ukawa umempitia. Baada ya kutoka hilo ndo akaanza kusikia maumivu ndani ya nani ya kifua. Akasema kwamba mama nasikia maumivu makali. Kajua labda ni chembe ya moyo, tukahangaika kumtibia kuhusu chembe ya moyo, kumbe ikawa sio chembe ya moyo. Baada ya kumpeleka hospitali Kongwa akabainika kwamba mgongo umepinda. Tukatoka Kongwa tukawa tumerudi huku Dar es Salaam. Tukatoka hapa tukaenda Muhimbili. Baada ya kwenda Muhimbili wakampima vipimo nako wakatuambia kwamba mgongo umepinda na nitakiwa apimwe kipimo cha MRI ambacho ni 460,000. Kipindi hicho nikaa nimeshindwa kutokana kwamba na mimi sikuwa na uwezo wa kifedha, nikachangisha changisha hapa, lakini hatima yake hatukuweza kufikia lengo la hitimisho la matibabu. Ikabidi nipumzike tena. Mwaka wa pili tena nikaendelea tena kuhangaika tena kumtibia, nikaa nimeshindwa, nikaendelea kubaki. Mwaka juzi ndo nikaanza tena kurudi tena Muhimbili kwa ajili ya kuendelea na matibabu baada ya kuona tena tatizo limezidi kuongezeka, kuzidi kuwa kubwa. Mwaka jana nikaendelea tena huko huko tena Muhimbili mpaka muda huu bado sijafanikiwa kupata hela za kumtibia mtoto wangu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hujapiga MRI?
MRI nimeshapiga. Wakaniambia kwamba mgongo wake umepinda na hapa tatizo wao haliwezi, nitakiwa aende India kwa ajili ya operation.
Na India wanasema gharama ni kiasi gani?
Gharama bado hawajaniambia, maana aliniambia kwamba nitakapokuwa tayari nirudi kwa ajili ya kwenda kupewa gharama.
Kwa sababu sasa unajua hata ukiomba Tanzania kwamba unataka hela ya kwenda India lazima mtu ajue ni kiasi gani au kiasi gani ambacho kinatakiwa cha kuanzia ili iweze mtoto aanze kufanya taratibu, hata kama ni za huko hospitali, hata kama za kwenda India ni kiasi gani.
Kwa kiasi cha kuanzia labda hata ningepata labda milioni 4 au 5 za kuanzia. Nikajua kwamba wao hospitalini kule wataenda kuniambia kwamba huko gharama za kwenda India ni shilingi ngapi. Lakini kwa tayari na mimi nimeshaishika angalau hata hiyo ya kuanzia.
Kwa hiyo hapa wamesema ile tatizo hawaliwezi.
Sema hapa hawaliwezi kwa sababu limekuwa kubwa, alafu isitoshe hawana uangalizi wa kutosha.
Yaani kumhudumia akishakuwa akafanyia operation hawatakuwa na uangalizi wa kutosha. Kwa hiyo nitakiwa aende akafanyiwe kule na akae kwa muda mpaka atakapotengamaa ndo atakaporudi.
Kwa ina maana inahitajika tu hela nyingi ambayo ya kuweza kumtibia Goodluck.
Ndio.
Sasa na wewe unaishi na babake Goodluck yupo?
Hapana, naishi peke yangu na familia yangu.
Na watoto wengine? Na mwenyewe unafanya nini?
Mimi waga nachoma maandazi, nauza miogo, ndo biashara zangu hizo ndogo ndogo.
Zina kuwezesha kipato cha wewe na watoto? Na babake hayupo kabisa?
Babake hayupo yeye.
Hajui kwamba kuna tatizo la mtoto?
Hajui, alimwachaga akiwa na miaka 3.
Haya mama Goodluck, sasa basi tutajie namba yako ya simu ambayo basi mtu yeyote mwenye chochote, mwenye watu ambao wanaweza au hata makampuni makubwa, hata kuna mahospitali ambao wanaweza pia kumsaidia Goodluck waweze kutuma chochote kupitia namba yako.
0659 54 73 50.
Hebu rudia tena.
0659 54 73 50.
Jina linatokea nani?
Jina linatokea Halima Milanzi.
Halima?
Halima Milanzi.
Okay. Haya basi, asante.
Asante na wewe.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Goodluck pamoja na mama yake. Goodluck anaumwa sana na ana tatizo kubwa mno kama mnavyomuona, maisha yake muda mwingi ni kulala hivi. Ili aweze kupata uweni. Akitembea anasikia maumivu, akikaa anasikia maumivu, hawezi kufanya chochote, lakini pia hata shule hawezi kwenda. Kiufupi hawezi kufanya kitu chochote bila, hawezi kufanya chochote pasipo kutibiwa tatizo la mgongo wake au tatizo la uti wa mgongo. Kwa hiyo anahitaji sana msaada wako wewe Mtanzania, kampuni, hata kama kuna hospitali ambayo inaweza kutatua tatizo la Goodluck, basi namba ya mama Goodluck hiyo hapo inapita. Mwenye chochote, mwenye nini, naomba muwasiliane naye. Na kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Ukitoa hata 100, 200, 300 itaongeza pale ambapo pamepelea. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Motel. Naomba uendelee kutizama Global TV.
Je, unafahamu unaweza kuagiza magari kutoka China, UK, Dubai, Japani na Ujerumani kwa bei nafuu na kwa malipo ya awamu mbili? Njoo Dela Car Traders Company tukuagizie magari kwa matumizi binafsi na matumizi ya kibiashara kama vile Howo na Fautrex pamoja na mabasi aina zote. Pia mashine kama trekta, caterpillar, crane na loader zinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi tembelea website yetu au piga namba za simu zipitazo chini ya runinga yako. Dela Car Traders Company, dream it, have it and drive it.